Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tabia, mazoea na desturi za wachimbaji wadogo kutovaa vifaa kinga na kutozingatia usalama wa afya kazini imetajwa kuhatarisha maisha yao sanjari na kuwa hatarini kupata magonjwa kama kifua kikuu na majeraha yanaweza kusababisha ulemavu au kifo. Kutokana na changamoto hiyo, Taasisi ya Kuendeleza Uchimbaji Mdogo Tanzania Fadev imetoa mafunzo ya usalama kazini pamoja na kutoa vifaa kinga vyenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa wachimbaji wadogo kwa vikundi vitano vya uchimbaji, lengo likiwa ni kuwawezesha kufanya kazi kwenye mazingira salama.
Uchimbaji mdogo una athari zake ambazo usipozingatia kama tulivyoeleza kwenye yale mafunzo, utakuwa unapata pesa nyingi, lakini maisha yako yako hatarini. Kuna vumbi, kuna kelele, kuna maji maji, kuna vitu vya kuingia machoni, kuna vitu mbalimbali ambavyo usipovizingatia sawasawa na mafunzo tuliyowapa vinaweza vikaharibu ule utaratibu au yale matarajio ya mchimbaji kuwa bora. Unaacha kuwa bora, unakuwa kuwa una vilema, una afya mbaya, umeathirika na zebaki.
Wachimbaji kutoka Mgusu, Lwamgasa na Nyarugusu wamesema kufanya kazi bila kuwa na vifaa kinga kumewaathiri, kwani baadhi wameugua kifua kikuu na kushindwa kuendelea na kazi.
Gorori zilikuwa zinapiga kelele, kwa mfano kama ile wanataka kumwaga unga, zilikuwa zinapiga kelele mpaka masikioni unaumia, pamoja na ile vumbi. Maana unga ukiwa unamwagwa kwenye garasha, vumbi linatimka, na linapotimka vumbi sana sana tulikuwa tunaathirika sana, kwa mfano TB. Hasa sana sana hapa kinachotusumbua ni TB kwa ajili ya vumbi.
Pia usipokuwa na viatu muda wowote unaweza ukaumia. Kwa hiyo vifaa ni muhimu katika mazingira ya mgodi, kwa sababu unapokuwa hata kwenye shimo usipokuwa na helmet, ikitokea hata kitu chochote kimetoka juu ambacho ni kidogo, lakini kinaweza kikakuathiri sehemu kubwa.
Hapa wanaeleza namna vifaa hivyo vitakavyowasaidia.
Kupatikana kwa vifaa hivi kutasaidia kuepukana na ajali mbalimbali zisizokuwa za lazima, maana tayari watakuwa wana viatu vya kuingilia kwenye maduara na wanaepukana na mawe yale makali kwa ajili ya kujeruhi miguu. Watavaa glavu mikononi kwa ajili ya kuepukana mawe makali ya kuwakata wakati wa uchimbaji na wakati wa kuponda mawe. Wataepukana na vumbi kwa sababu watakuwa wamevaa maski. Wataepukana na kelele za makarasha.
Lakini pia kuendelea kutupigania zaidi kama wachimbaji wadogo. Pia tunashukuru kwa kupigania afya za wale wanaoajiriwa katika maeneo ya uchenjuaji.
Takwimu za kifua kikuu kwa mkoa wa Geita zinaonyesha kwa mwaka hupokea wagonjwa 4,000 na asilimia 18 ya wagonjwa hao wanatoka maeneo ya uchimbaji, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa ni vumbi linaloathiri mapafu pamoja na nyumba wanazoishi kutokuwa na madirisha. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.